Jana mmesoma kwenye gazeti ile shule, sihitaji moja katika shule za hapa Nyali, mtoto wa miaka 7 sijui 8, kuna mtoto wa miaka 12 amuingilia karibu kila siku. Wallahi alazim hadha hasala hapa hapa Nyali. Sikwambii uende mbali, mpaka mwisho wazazi waje kuona vitu vya ajabu ajabu. Maskini, kumbe yule mtoto huenda akatishiwa, ana glasi huyo ameivunja, yani chupa ya glasi ameivunja, usipofanya nitakufanyia hivi na hivi. Yule mtoto maskini aogopa kule afanywe hivi, akienda hospitali mabalaa yashafanyika, mabalaa. Yule mzazi wake eleza kisa huku yualia. La ajabu pale palipoandikwa pale ni kuwa yule mtoto anayefanya vitu kwa hivyo na miaka 12, mkubwa huyo, anjuaje uchafu huu kwa umri huu? Anjuaje? Yani kuna mambo yatokea, yani subhanallah, hawa walimu wao mashetani nini? Yani yawa vipi vipi mpaka yafikia hali hii? Kwa tuchungeni sana sana, tena sasa hivi uchunge sana, na yule mtoto umwambie wazi, usimfiche hili jambo liko, chunga mwanangu. Ukiona mtu yuko hivi na hivi na hivi, ujue huyo ataka kitu fulani fulani fulani, njoo useme. Na akija akikwambia nenda litumikie lile jambo, lifanyie kazi, sio ambia njoo useme ah, wampuuza mtoto. Msikilize kabla halijakuja janga ambalo wewe ukajuta. Sallallahu alaihi wasallam.